Ana AKA nyingi. Anayo AKA ya Papa, unayo Sunche, lakini unayo Babu. Kwa nini watu wanakuita haya majina sana?
AKA yangu ya kwanza kabisa kwenye maisha yangu nilivyokuwa ninaumbwa, AKA yangu inaitwa Cool Devon Quick. Hii nikiwa form 1, ndio nimeenda form 1. Mimi nienda kusoma boarding. Kwa boarding wakaniita baadaye ni kwa sababu ya fujo sana. Moja sekondari form 1 mpaka form 6 nimesoma shule 6 tofauti. Nimefukuzwa hivi, suspension, yaani nilikuwa majanga hivi. Kwa hiyo walitaga Sunche. Kwa hiyo nimesomaga nao sekondari, wanakuja sasa walitaga Sunche. Sunche vipi? Mpaka leo watu wazima wakiambia Sunche, Sunche kwa sababu zile fujo. Sunche alikuwa ni kakatuni zamani, kalikuwa zamani, kalikuwa wawili. Sunche na Kapeto. Kwa mimi nilikuwa Sunche, rafiki yangu anaitwa Joseph Kingo Malechela, yuko Marekani sasa hivi. Yeye ndo alikuwa Kapeto.
Sunche miaka ipi hiyo uliosema kwamba walikuwa ni katuni?
Miaka 90 huko. Nyinyi ndio mlikuwa mnazaliwa.
Na Papa?
Papa nilivyoenda kufanya kazi Praise Power. Mimi nilianza kufanya kazi ya utangazaji Praise Power na kipindi zamani mimi nilikuwa naimbaga. Alafu nyimbo zangu mimi zilikuwa ni sebene. Yaani mimi siimbagi sijui blues, sijui nini. Mimi nilikuwa naimbaga masebene na ninapiga sebene. Kwa hiyo nilipokwenda kufanya kazi Praise Power, kipindi changu kilikuwa kinaitwa Moto wa Sifa, ambapo siku hizi kinaitwa Sifa Moto. Kipindi cha amsha amsha. Kwa hiyo kipindi hicho ndo sebene zinaanza, yaani neno sebene linaingia. Sebene, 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 wewe Papa Sebene kaingia. Na mtu alipaka jina anaitwa Lizi Ulome. Lizi Ulome ndio alipaka jina la Papa Sebene. Kwa from there mimi naingia chuo, naenda hapa nataga Papa Sebene, Papa Sebene. Mpaka naanzisha blog, kwa kila blog watu wanaona mimi ni papa, yani watu. Hadi mke wangu mimi nakutana naye kwa sababu anataka papa vipi? Siku hizi ameacha kuniita papa. Yeye siku hizi ameanza kuniita babu.
Why Babu?
Kwa sababu ninapokutana na vijana nikiongea nafanyaga reference nyingi sana za zamani. Kwa sababu zamani kwanza mimi nasoma sana story.
Umefanya nyingi sana.
Yaani mimi kwenye maisha nipe tu kichwa cha habari, story nitaipata. Kwa kilichotokea ilikuwa na story nyingi sana za zamani, story za Afro Shirazi Party wewe usijui, story za TANU, story za Mwenge wa Uhuru, story za Azimio la Arusha. Sasa kama wewe mwanangu hizo story, kumbe babu kichizi. Kwa hiyo babu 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 babu. Sasa hivi Clouds pale nataka mimi babu.
Wow.
Siku hizi sema wengine wanataka mimi mtumishi, wengine wanataka mchungaji.
Mtumishi siku hizi unahubiri injili.
No. Kwa sababu tunajua wanasemaga ukishakuwa maarufu jirani yako ni skando. Yaani kama vile uji na mgonjwa, yaani havichezi mbali. Au kama vile kilikuu na trafiki. Yaani kwa hiyo watu wanasema bwana mtumishi, mtumishi sana anafanya kipindi kile pia cha gospel. Kwa watu wanaongea madini kabisa, sasa mbona mshaji hujao mchungaji? Wao wanadhani kila anaongea maneno mazuri yanapaswa kuwa mchungaji. Kumbe sio wengine masela tu wa kitaa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo hiyo haijavuma sana, lakini babu yes.
Babu. Kwa
Alafu pia na mvi.
AKA ni siku hizi kwa nje yako.
Hey, unadhani hichi kipara kwa sababu ya fashion? Hapa nikiacha bwanangu kitu white, white hair. Kwa hiyo najikuta tu kila siku napiga dongo.
Kumbe hii ni siri.
Yes, ni mvi na kiwalaza. Na airport moja hapa ya hatari sana. Godoni gondo haifui dafu. Kwa hiyo nikiacha nywele kwa hiyo zinaanzia hapa, yani zinaanzia nusu zinakuja nyuma. Alafu nyeupe, sasa sio kituko cha kufa mtu. Kwa nini sipige tu hivi dongo langu vizuri hivi inaonekana niko poa. Ni mvi za ukoo lakini.
Ni mvi za kwa sio za uzee.
No, sio za mimi kijana kabisa. Sema tu umri umesogea.
Hamna anapenda kuzeeka sana.
No, vijana wapo, vijana wana miaka 20 lakini nafsi zao zimezeeka. Na kuna wazee ambao wanakaribia miaka 50 lakini wana nafsi za ujana. Uzee sio age, uzee ni soul. Yaani kuna kijana ambaye ni kijana lakini 50 years inside or 60. Hao ni wazee. Kwa mimi bado ni kijana sana. Ukiniangalia hapa kama na miaka 25, 26. Kwa sababu mke wangu alikuwa na ndoto ya kuja kuolewa na watu warefu waliojazia, wale wa Marekani fulani kama wakina Will Smith.
Black and white.
Yaani watu fulani vya amazing. Akaja kukutana na short chases moja ya hatari, afu black. Kwa hiyo wakati namchumbia, akaambia Mungu namna gani? Ninakupenda sana lakini umenipa adhabu short chases afu black. Kwa hiyo kwangu kwenye maisha hiyo nimshukuru sana Mungu kwamba pamoja na ndoto zake Mungu anapangilia tofauti. Yuko home sababu ana watoto wawili na mimi ndo naishi naye.